Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutangaza baraza jipya la mawaziri, lakini mawaziri 7 ambao walikuwepo katika serikali iliyopita amewapiga chini wakina Biteko na wengineo. Sasa vipi kuhusiana na Tulia Ackson? Watu wanajiuliza. Kabla tujafika mbali zaidi, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda tusikilize kwanza haka kanyimbo ambako Mheshimiwa Tulia Ackson anakaimba, alafu tutarejea.
Jua maisha ni mlima, maisha ni mlima, kuna kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, kuteleza sio kuanguka, mtoto wa mama.
Namo umeweza kukasikiliza kwa uzuri kabisa haka kanyimbo ambako Mheshimiwa Tulia Ackson amekaimba hapo. Maisha ni kupanda na kushuka. Ikumbuke tu kwamba Mheshimiwa Tulia Ackson alikuwa ni spika bunge la Tanzania, baadaye akaamua kujiuzulu. Kila mtu akawaza la kwake kwamba Mheshimiwa Tulia anakwenda kuchukua waziri mkuu. Waziri mkuu ameukosa. Basi watu wakawaza ya kwamba atapata waziri tu wa kawaida, lakini katika nyadhifa zote amekosekana. Na nimepita katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, nimeona watu wengi wamempa pole kutokana na kukosekana katika baraza jipya la mawaziri. Pengine alikuwa ndoto ya kuja kuwa waziri, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Lakini muda bado. Pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza akafanya kitu ili mambo yaende vizuri kwa upande wa Tulia Ackson. Ni swala tu la muda kusubiri na kuona kama kuna mabadiliko yoyote yatajitokeza katika upande wa Tulia Ackson nitawajuza, lakini mpaka sasa bado hana teuzi yoyote. Mtazamaji, niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na Dr. Tulia Ackson kukosekana katika teuzi mbalimbali au katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo kakosa uspika, kakosa teuzi, maana yake ni mbunge tu wa kawaida. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.